Bana, it's another day, it's another time. Welcome to the show. I go by the name Bubo, the bar presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Of course, hii ni BUBORANK TV. Unaweza ukatupata pale YouTube as BUBORANK TV, subscribe channel yetu pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia hiyo BUBORANK TV. Ukitufuata pale utakuwa umetisha sana kinyamwezi zaidi. Of course, kipindi kilichopo sasa ni Kazi Kazi na ni episode ya pili, na siku ya leo tutapiga story na wanetu walioamua kujiajiri kama wajasiriamali katika tasnia na sanaa nzima ya uchoraji wanaopatikana hapa jijini Mwanza. For the first time kabisa Kazi Kazi inakuwa ina happen hapa jijini Mwanza, na tutapiga story na wanetu wanaojihusisha na masuala mazima ya uchoraji. Watatuelezea changamoto na shughuli zote wanazozifanya za uchoraji hapa Rock City Mall jijini Mwanza. Of course, kitu cha muhimu ni kustick around na nifate sasa ili tukapiga nao story wanetu pale kitani. Na tuna uchoraji, picha ni nyingi sana, picha kali sana. Naona sura za watu ambao wengine ni maarufu, wengine ni tunawaona hapa hapa wachoraji na picha zao ziko hapa. Eh bana, ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa David.
David nani?
David Bonge.
Jina lako sasa la uchoraji kabisa unatumia kama nani?
Tumia jina kama Bonge.
Bonge. Okay, na mwanangu hapa unaitwa nani?
Bana, mi jina nakutajia lile nalotumia naitwa Kazinja.
Kazinja. Ah, ndo Kazinja hati mwenyewe.
Kazinja. Kazinja art hapo.
Mwanangu umetisha sana. Ngoja tumalizane na ndugu yangu hapa. Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi.
Unaitwa Daudi.
Yeah,
Ah, huyu anaitwa Devi, wewe unaitwa Daudi.
Daudi.
Ah, lakini wote ni Devi Devi, uongo?
Devi.
Ah, uhakika sana. Sasa wanangu, naona kama picha kali sana hapa Kinyamwezi zaidi.
King David.
Nataka tupige story kidogo manake kuna wanetu hapa wanataka wajifunze mambo mengi kuhusu uchoraji, changamoto mnazozipitia especially katika kipindi hichi cha coronavirus sasa hivi COVID-19. Nyewe mnajua, si ndivyo? Inapokuwa inatikisa. Najua hata nyewe kwenye kazi zenu kuna changamoto nyingi zinawakuta. Au sio? Tuanze na mwanangu hapa. Mwanangu, kwanza kabisa wewe ulianza kujifunza kuchora haya mambo lini?
Kuchora watu wanasema ni kipaji, lakini mtu unaweza kujifunza ukaweza kuchora pia.
Yes.
Mimi kwa wakati naanza kuchora nilikuwa shule.
Ndio.
Nilianza kuchora niko primary. Nilianza hivyo hivyo mazoezi mazoezi mazoezi, afu uchoraji kila siku najifunza, unajua vitu vipya.
Yes.
Kwa hiyo toka awali sikuwa najua kuchora hivi, lakini baadaye kadri siku zinapokwenda unazidi kujifunza kwa walio na level za juu zaidi yako, unaongeza ujuzi na unazidi kuwa vizuri kwenye uchoraji.
Yes. Ndio. Wewe uchoraji umejifunza au mwanangu ni Kinyamwezi tu ile kizazi zaidi?
Sijasema nikakaa darasani najifunza, ila ni ile tu inatokea janja janja, tunaita Waswahili janja janja, unachora tu, yani unachora chora tu, mwisho wa siku unaweza unajua.
Ndio, vijana sisi. Yeah. Ndio.
Ndio.
Huyu ni Lucky Dube, Bob Marley huyu.
Huyu bana ni Bob Marley, Lucky Dube.
Huyu ni Bob Marley. Huyu ni Lucky Dube, si ndivyo?
Huyu Lucky Dube huyu.
Au sasa picha kama hii ya Lucky Dube ulienda kule Jamaica ukamchora au ni kwamba unachukua picha yake tu afu ndo kizazi zaidi?
Picha za hawa watu ni celeb, wanakuwa wanapatikana mitandaoni, alafu mtu unachora kitu ambacho wewe mwenyewe una mapenzi nacho.
Ndio. Yes.
Mimi napenda mziki wa reggae.
Ah, okay.
Kwa hiyo ninavyopenda reggae, kwa hiyo kuna wasanii ambao nakuwa nawapenda.
Ndio.
Kwa hiyo Lucky Dube nakaa tu nasema msanii nampenda, ngoja nimchore tu ni fly kwa namuona hata kwa picha ambayo nimemchora mimi.
Yes. Sasa mwanangu unaitwa Daudi, si ndio?
Daudi ndio.
Yeah, of course Daudi, wewe naye ulipita kijanja janja kama mwanangu hapa au ilikuwaje? Wewe ulienda shule?
Kuhusu sanaa ya uchoraji, kwa upande wangu sikupita shule.
Yes. Ndio.
Nafikiri ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alinijalia.
Yes.
Kwa sababu ilifika tu kipindi nikajigundua kwamba ninaweza kufanya kitu tofauti na wengine.
Ndio.
Nilipokuwa mdogo nafikiri nilipokuwa nachora na wenzangu ile michezo ya utotoni, tulikuwa tukichora picha naonekana nachora vizuri zaidi kushinda wenzangu.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitu kilinifanya niendelee kukifanya.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo nilipokuwa nikitazama picha nazichora, nikiona hii nachora, afu kuchora nilikuwa najisikia vizuri. Ilikuwa ni moja kati ya naweza kusema furaha yangu au starehe yangu.
Fly, yeah, sure.
Sasa kile kitendo cha kuchora picha, nikawa nakua katika uchoraji.
Ndio. Yes.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo mpaka leo nimefika hapa.
Ah, paka hapa umefika. Kwa wewe ni kwamba hujapita shule kabisa wala nini?
Kwa hiyo sijapita shule. Ila kitu kingine ambacho kimenisaidia ni kwamba nilikuwa najifunza kupitia kazi za watu wengine, kwa sababu napenda sana kuangalia kazi za wachoraji tofauti tofauti.
Ndio. Yes. Ah, okay.
Kwa hiyo kupitia zile kazi na kuomba ushauri kwa watu wengine ambao ni wachoraji, kwa hiyo najikuta nakuwa, nasogea.
Yes. Unakuwa, yeah, of course.
Ndio kitu kama hicho.
Sasa wanangu mnayenitazama hapo sasa hivi katika BUBORANK TV, tumemsikiza Bonge na tumemsikiza Daudi hapa. Hawa ni wanetu na ni vijana kabisa wadogo, ukiwaangalia hawajapita kabisa shuleni wala nini, ila hawakuamua kukaa nyumbani, waliamua kukiexpose kile kipaji walichonacho kama sanaa ya uchoraji kama hivi tunavyowaona, na sasa hivi ni watu wakubwa sana. Rock City Mall yote hii, hawa ndio wachoraji wakubwa hapa jijini Mwanza. Of course kuna mwanetu mwingine hapa anaitwa Kazinja. Kazinja, hebu niambie wewe ni changamoto gani sasa mnakutana nazo mkiwa mnachora chora hizi picha nini?
Bwana, kwenye uchoraji kuna vitu vingi yani. Hasa mimi kidogo nime advance kidogo kwenye, kwa sababu nafundisha pia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaona kwamba hii ni sehemu mojawapo ya watu kujua kwamba hii kazi sio rahisi, yani ni kazi ambayo ni ngumu. Huna kipaji, kama umejifunza hauwezi kuchora kama yule mtu mwenye kipaji.
Yes.
Kwa mfano mimi nimesoma uhasibu, yani mimi nimesoma degree ya uhasibu na nimemaliza 2017.
Yes.
Lakini baada ya hapo nikakumbuka kwamba kuna kitu cha ziada. Unajua unapotafuta kazi, sawa?
Yes.
Unatafuta kazi, huwezi kupata kazi kulingana na kile ambacho tu umekisomea. Lazima ujitahidi kutafuta kazi za tofauti tofauti za kufanya, hasa kama hizi za kujiajiri ambazo ziko kwenye mikono yako.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Unajua hata Mungu anaangalia kwamba huyu mtu nilimpa kitu fulani, kwa nini asikitumie? Sasa mimi nikajua kwamba baada ya kukosa kazi ikabidi niingie kwenye swala la uchoraji.
Of course. La kuchoraji.
Lakini sio uchoraji tu, ni vitu vingi. Kwa hiyo ni pamoja na kuwafundisha watu.
Ni vitu vingi. Ndio.
Yaani kuna watu ambao unakuja unamwelekeza kiroho safi tu, unafanya vitu kama hivyo.
Of course. Kuna tunachojifunza zaidi hapa, mwanetu Kazinja, despite kwamba yeye ni mchoraji tu, pia ni mwalimu na anafundisha uchoraji. Kwa hiyo kwa wewe ulio Rock City hapa, yani Mwanza, ukija hapa Rock City Mall utakutana na mwanetu anaitwa Kazinja. Ukikutana na Kazinja atakufundisha namna na steps zote za uchoraji. Usikae tu nyumbani eti kwamba mimi labda sijapata ajira, nimeenda shule. Kazinja kasoma uhasibu, lakini leo hii tunamuona ni mchoraji mkubwa kabisa na anawakilisha vizuri kipande hichi cha Mwanza. Sasa mwanangu Bonge, ukirudi nyuma kidogo, Mheshimiwa Rais wakati anaingia kwenye madaraka, kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana alitusisitiza sisi hapa kama vijana ni kufanya kazi.
Ndio.
Ni kwamba wewe msukumo wako wa kufanya hii kazi ni kutokana na lile tamko la mheshimiwa au ni jambo tu ambalo ulikuwa unalipenda kutoka moyoni mwako?
Nakubali sana falsafa za rais wetu na alivyokuja na sera ya hapa kazi tu. Kuna muda mimi nilipomaliza shule nilikuwa natafuta ajira ya kufanya.
Yes.
Baada ya kuhitimu shule, baada ya ajira kuwa ngumu, msema alivyosema Kazinja au kaka David hapa alisema aligundua kuna kitu kiko ndani yake, uchoraji.
Yes. Yes.
Baada ya mimi kugundua hiki kitu, nilianza step ndogo ndogo nikitembelea dhana ya rais wetu kwamba hapa kazi tu, nikasema sawa, kutokutegemea mtu kuajiriwa au kufanya kazi chini ya mtu, na kitu naweza nikakifanya nikakifikisha kwenye jamii yangu na watu wakanielewa.
Yes. Ndio.
Kwa hapo hapo nikaanza kutembea na ile hazina ambayo nilikuwa ndani yangu ambayo ni uchoraji.
Yes. Yes.
Nilienda nayo hivyo hivyo mpaka hapa nilipofika hapa. Namshukuru Mungu, kipaji nilicho nacho sasa kimenipa fursa nyingi zaidi kupitia hiki hiki, na kuna maisha mengine nayaendesha kupitia hiki hiki.
Yes.
Kwa hiyo ni
Pia tunachojifunza hapa kwa Bonge katika uchoraji kuna fursa nyingi zinatokea. Yaani anakuambia ni fursa gani ambazo umepata sasa kupitia uchoraji?
Fursa nyingi kwenye uchoraji huu hapa. Kwa mfano unaweza ukapata tenda uchore labda uchore picha ya mtu binafsi au kama ni ya kwenye hotel au nini.
Yes. Yes.
Kwa pale unapofanya kazi kama zile unajikuta unatengeneza connection. Hizi kazi zetu waga zinaendaga kwa mwendelezo, ile mtu anaambiana kuna fundi anafanya hiki kitu.
Kwa connection. Yes, yes. Yes.
Kwa hiyo unajikuta unatengeneza mtandao mkubwa wa watu. Kwa hiyo kama ulianza ukiwa na wateja watano, wale wateja watano wanaweza wakazaa wateja wawili wawili, ukawa na wateja zaidi na zaidi na zaidi.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo yani, unafanya vitu, una develop na develop mpaka hapa yani kile kipato unachokipata vinakupush baadhi ya vitu.
Bingwa zaidi. Eh bana, we kama ni kijana usikae kizembe, usikae kizembe kabisa nyumbani. Fursa ni nyingi. Wachoraji ni wengi sasa hivi, tena kama huku Mwanza ukikutana na bwana Kazinja, ukikutana na bwana Bonge na bwana Daudi pale, unakuwa umetisha sana Kinyamwezi. Ngoja nirudi kwa Kazinja, mzee Kazinja. Wewe una muda gani kwenye uchoraji mpaka sasa hivi?
Uchoraji mimi nimeanza muda mrefu sana, lakini ile kuwa official kuanza kuchora nimeanza 2017.
2017.
2017 nilipomaliza tu chuo, mambo ndio kawa hivyo, nikakaa kidogo, nikawa nafanya mambo mengine, yani kwamba mimi na vipaji vingine vingine ambavyo sio kwa wakati huu, sidhani kama ni vizuri kuvitaja, lakini kuna vipaji vingine vingine ambavyo nilikuwa nafanya.
Yes. Vingine vingi. Yeah. Yeah.
Alafu baada ya hapo nikabidi nianze kuchora.
Kwa ni msukumo gani ulikufanya uingie kwenye uchoraji kama Kazinja Art?
Ujue kwenye unapokuwa unaomba, unamuomba Mungu yani akusaidie kufanya jambo fulani, kuna kitu ambacho anakuonesha, si ndio?
Yes, yes, yes.
Kila mtu anacho hicho kitu, yani kila mtu ana hicho kipaji. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia inabidi kabla hujajua kwamba kuna kitu ambacho nacho, lazima uwe ni mtu wa kumuomba Mungu, ujue kwamba Mungu amekupangia kitu gani. Kwa hiyo mimi niliona kwamba amenipangia sehemu hii ya uchoraji, lakini pamoja na kuwa nilimaliza chuo nikawa sina kitu cha kufanya kingine, nikawa nafanya tu mambo yangu mengine haya haya kujishughulisha hapa na pale.
Uchoraji, yeah. Yes.
Yani sikuweza kukaa nyumbani mpaka ikafikia sehemu nikajua kwamba nina yeah.
Hatua hiyo ulipofikia. Of course. Sasa Bwana Daudi, tuingie kisanaa zaidi. Unapokuwa unachora picha kama hii, mara nyingi najua kuna vigezo mnavyokuwa mnavisimamia labda kwenye swala zima la hizi peni, penseli hizi mnazotumia, rula nini. Ni penseli gani mnazokuwa mnatumia kuchora? Kwa sababu naona huyu mwamba hapa mpaka ile chunusi yake yani inaonekana kabisa kwenye hii black and white.
Unapokuwa unachora kuna vitu vya kuzingatia.
Yes.
Kwanza kwa uchoraji kama kwangu lazima nizingatie aina ya karatasi ninayotumia, lakini pia penseli ninazotumia, kwa sababu penseli inaweza ikakupa quality fulani ya mchoro ambao unautaka.
Yes. Yes. Okay.
Kuna hizi penseli ambazo tunatumia sisi ni penseli ambazo zinaitwa Camlin.
Yes. Okay.
Kuna penseli ziko tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, lakini ambazo natumia mimi mara nyingi ni hizi Camlin pamoja na Taraji.
Okay. Okay.
Hizi na Taraji huwa napenda kutumia sana. Kwa hiyo huwa zinanipa quality ya mchoro ambao unaohitaji.
Okay. Kwa hiyo hizi penseli ni tofauti na zile ambazo wakati tuko shule tulikuwa tunatumia kuandikia au inakuwaje?
Penseli ni graphite of course, kwa sababu hata penseli ambazo unazitumia wewe primary au mimi zote ni graphite, lakini zinatofautiana grade.
Yes. Okay.
Kwa mfano hii inayotumia mimi hapa ni 6B.
Okay. 6B.
6B ina maana kuna zimekuwa labeled kulingana na daraja.
Yes. Na daraja, okay.
Hasa zile ambazo tulikuwa tunatumia sisi ni graphite ambazo ni hard, ambazo tulikuwa tunatumia ni ngumu.
Hadi okay. Okay, ni ngumu
Lakini hizi zina ulaini fulani hivi, kwa hiyo zinakuwa zinapanda grade kulingana na kiwango chake, kwa hiyo zinaongezeka.
na kiwango chake.
Kwa hiyo
Okay, sa Bonge, nataka nijue kitu kimoja. Mimi sasa kama mtangazaji Bubo hapa, nikitaka nijue sasa kuchora kama hivi unavyomchora ni Lucky Dube huyu, si ndivyo? Natumia muda gani kujua wewe kama mwalimu labda ukiamua unifundishe sasa?
Yaani muda unataka kujifunza mpaka ufike hapa.
Yaani nitatumia muda gani ya kuelewa kitu kama hichi? Manake kuna wanetu wengi sana pale katika TV pale wanatuangalia. Wanataka kujifunza kitu kama hichi. Sasa naona labda huyu Bonge, kwa sababu bwana Kazinja pale ametuambia yeye ameshafanya ile kazi kwa miaka 3.
Sawa.
Labda hii itakuwa ni muda mrefu. Wewe mtuambie ni muda gani unatumia kujua kitu kama hichi?
Hilo swali zuri, lakini kwenye tasnia ya kufundisha uchoraji hapa ufahamu mkubwa na ukazinja, ila kwa ufupi
Yes. Yes.
kuchora kama hapa mimi nilivyoanza kuchora sikufikia hapa hapa, lakini kama mtu unavyoanza kumfundisha let's say itamcost miezi zaidi ya miezi 5.
Yes.
Kwa sababu gani?
Miezi 5, yeah.
Kuna process za kufanya, ujue aina ya karatasi.
Yes.
Unapochora picha kama hii hauanzi kuitoa kichwani kwa sababu unaitoa sehemu naiweka kwenye nanili.
Okay.
No, kuna vipimo, kuna grid zile ambazo unazifuata. Kwa hiyo mchoro unaendana na grid na mchoro unapita mule mule.
Mule mule.
Kuna baadaye kuna namna kuweka hizi sketching za nje enzeni, kuna hizi zinaitwa shading.
Yes. Okay.
Na kwenye shading hapa kuna vitu pia vya kufanya ili kupata kimvuli kilichozidi au kilichopungua kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kuna process kidogo, labda mwalimu Kazinja hapo.
Okay. Ngoja atuambie Mwalimu Kazinja. Kazinja, hebu tuambie kidogo, mtu akitaka kuelewa hichi kitu atatumia muda gani?
Kuelewa kwa kujifunza, yani mtu akikufundisha, kwanza kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue sisi kama sisi ambao tunajua jinsi ya kufundisha.
Yes.
Kitu cha kwanza lazima ujue huyo mtu ana ujuzi wa hichi kitu, kwamba ashai kujaribu at least hata kuchora kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaanza navyo, kwanza tujue kwanza huyo mtu ana uwezo wa kuchora. Kama ana uwezo wa kuchora, ina maana hivi vitu vingine kuja kumwelekeza ni rahisi. Lakini kwa yule mtu ambaye hajui kabisa, pia anaweza kujifunza.
Anaweza kujifunza yeye.
Kwa sababu kuna steps moja baada ya nyingine, lazima tuanze na shape mbalimbali ambazo yeye zitampa ule yani kulainisha mikono yake kwamba aweze kujua ni wapi naweza nikaanza, ni kipi naweza nikafanya, vipi naweza nikapata kivuli. Kuna vishape vidogo vidogo tu ambavyo tunaanza navyo.
Unaanza na
Kwa hiyo kujifunza, mtu yote anaweza kujifunza, awe anajua Lakini hata yule anayejua kuna vitu vingi anaweza sio anajua.
akajifunza au ajue.
Kwa mfano kutoa akichora, kwa mfano kuja kutoa picha ambayo imekamilika kama hivi au kama ile ambayo mnaiona pale chini, yani ni kuna vitu ambavyo vinakuja, yani kuna vivuli, kuna ile kutengeneza shape ya yule mtu ili mpaka aje atokee vile unavyotaka wewe awe.
Ndio. Inavyotakiwa.
Kwa hiyo kuna steps ambazo tunampa.
Na okay.
Yeah.
Sasa Bwana Daudi, kwenye uchoraji wa picha nimeona hapa kuna picha za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna picha kama hizi ambazo ni black and white, kuna picha zenye rangi, kuna picha pia kama simba au artwork kama hii. Ni aina tofauti ya picha. Sasa nataka nijue kama yani kwenye masuala mazima ya uchoraji kuna aina za uchoraji au inakuwaje?
Kwenye uchoraji kuna aina za uchoraji ndio.
Yes.
Kuna picha ambazo ni black and white kama hii ninavyoichora mimi.
Yes.
Lakini pia kuna picha ambazo zinakuwa ni colored, kwa maana zinakuwa ni painting kama hiyo unayoiona Simba pale.
Yes.
Kuna hii hapa. Hizi zinakuwa zimetumia rangi.
Okay.
Umeona rangi moja kwa moja, yani mwanzo mwisho unachora kwa rangi. Lakini kuna picha ambazo tunafanya mixing kama ile pale.
Yeah, hapa inakuwa ni ya huyu mdada hapa. Black and white pamoja na rangi, okay.
Black and pamoja na rangi.
Yes.
Na kuna picha ambayo tunafanya inakuwa ni black and white tu, ni penseli peke yake kama ile pale au hii inayochora.
Yes. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo ni aina tu ya ubunifu ambao unaweza kuufanya kwenye picha kusudi iweze kuvutia.
Okay.
Kama ile pale tumeitia nakshi ya rangi kusudi iweze kuleta mvuto fulani.
Ulete mvuto. Yeah, of course hii ni BUBORANK TV, kipindi kilichopo ni Kazi Kazi. Tunapiga na story na wanetu hapa wanaojihusisha na masuala mazima ya uchoraji. Wanapatikana jijini Mwanza, especially ile eneo la Rock City Mall hapa kwa wanetu ambao ni wenyeji wa hapa Mwanza. Wanaweza wakafika hapa na wakawapata kiurahisi zaidi, kinyamwezi zaidi. Sasa Bonge, nataka nikuulize swali moja. Kwenye uchoraji kama hivi, kuna wakati mwingine unakuta mtu anajaribu kuchora lakini anakata tamaa akiwa njiani. Wewe sasa kama mchoraji unatoa ushauri gani kwa wanetu sasa wanaotutazama? Kwa sababu kuna vijana wengi sana wako nyuma ya kamera kule, hawajui kitu unachokifanya na hawajui kwamba hii ni fursa. Hebu ongea nao sasa wale vijana, kuwavuta katika tasnia yako na kuambia kwamba hii ni fursa na vitu kama hivi.
Okay, kwa kijana ambaye upo nyumbani unapenda kuchora au una kitu ambacho unacho ndani ambacho kinakusukuma kuchora lakini unakata tamaa. Unajua uchoraji usifanye ukiwa gizani, yani usifanye mwenyewe ukasema mbona mimi nachora picha itokei kama aliyoichora Blaza Kazinja au haitokei kama ilivyotokea Blaza D hapa. Unapokaa mwenyewe hauwezi kujipa maarifa wewe mwenyewe.
Yes.
Kikubwa na washauri wajaribu kusogea karibu na watu wanaojihusisha na uchoraji. Kwa walioko Mwanza, ukisogea hapa Rock City Mall, mkikutana na sisi tutakupa mwongozo mzuri wa namna unavyochora, kwa sababu hapa si tupo Rock City Mall na kila mtu anajua expensive wa Rock City Mall. Tumeweza
Afford.
kuanzisha kuafford kuanzisha ofisi yetu wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa, tunatakiwa unatengeneza tu management. Kwa mfano unapochora picha kama hii hapa, kwa hiyo unajua aha, kwa hiyo kuna cost gani itaingia na nini, lakini kikubwa uchoraji unalipa. Yaani uchoraji unalipa, ni kama mtu utaamua ufanye kama kazi, uchoraji unalipa. Sisi wenyewe tuko hapa tunaendesha maisha yetu vizuri tu, yani tunaweza kulipia bill, kufanya chochote vizuri tu.
Of course. Kizazi sana. Kwa hiyo bwana, wewe kijana ulio nyuma ya kamera pale, usikae kizembe. Bwana Bonge hapa ameshatuambia fursa zipo nyingi. Fika Rock City Mall hapa. Ni kizazi sana, utajifunza tena kwa bei ambayo ni elekezi kabisa. Sasa Kazinja, tunataka tujue kidogo serikali yetu ya awamu ya 5 ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inatumia nguvu gani kuwasapoti nyie sasa kama wachoraji wa nyie ni wachoraji sijui ni wakubwa sijui ni wadogo, lakini wachoraji sasa nyie kwa ujumla inatumia nguvu gani kuwasapoti nyie? Na kama pia iwasapoti, unaongeaje kuiomba serikali?
Kiukweli kwenye nafasi hii ya uchoraji bado hatujawa na ile vile tuseme ile sapoti kubwa kutoka serikalini, kwa sababu watu tunaowachora ni watu wa kawaida tu. Kwa anatokea kama hivyo, imetokea labda rais au nani anataka apewe zawadi, sisi tunapewa hizo nafasi tunachora. Lakini ile kwa yani kiofficial, yani kwamba Serikali imeamua kutusaidia yani ile bado, yani kwa sababu bado sisi wenyewe tunapiga hatua sisi wenyewe huku, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikafuatiliwa na serikali vikawa vikubwa zaidi, lakini hii ni sehemu, ujue kipaji kukontroliwa na mtu mwingine yani ni kitu kigumu, tofauti na kile kitu ambacho watu wanafundishwa waende wafanye.
Ndio. Kigumu sana. Wakafanya sure.
Tumeelewa. Kwa wale wakifundishwa wakienda kufanya, na sisi ambao tunafanya kwa kutumia zile akili zetu tuliopewa na Mungu na nini na nini.
Ya na Mungu.
Hata wale wamepewa na Mungu akili hizo, lakini tunatofautiana kwenye ile nafasi ambayo sisi tumeipata.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaelekezwa, wanaenda wanafanya na wanatoka kwenye mikono ya serikali. Lakini sisi tunajitoa sisi wenyewe, yani umetoka huko unakuja unachora kama hivi, unamaliza, mteja akija kama hivyo tunamalizana.
Sasa wewe una
Sasa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la serikali jinsi gani ambavyo inaweza ikatusapoti kwenye swala hili.
ka support.
Yaani kiukweli tunahitaji sana support ya serikali kwa sababu hii ni sehemu, yani tuseme hii katika hivi vipaji, hivi ni vipaji changa.
Yeah, sure.
Mara nyingi tumeona mipira inasapotiwa inaenda sehemu tofauti tofauti, lakini sisi hatujawahi kwenda kwenye gallery hivi, tumeona kufanya vitu hivi. Kwa hiyo hii ikitokea tu mtu ambaye yani kutoka serikalini akaliona hili kwamba ni la muhimu, basi anaweza akatufikisha sehemu nyingine, tukajaribu hata kwenda kuwaona watu tofauti tofauti ambao wanafanya vitu gani kuhusiana na swala la hati haya ya kuchora. Kwa hiyo serikali tunaiomba sana, yani tunaamini kwamba rais wetu anafanya vitu vingi. Kwa hiyo hivi vingine hivi vinampa wakati mgumu, lakini kuna viongozi ambao wako serikalini huko wadogo wadogo wanaweza wakatusaidia swala hili.
Yeah, of course. Sasa mwanangu Daudi, kitu cha mwisho kabisa ambacho sasa unaweza kuongea na watu ambao wanakutazama sasa hivi pale kwenye TV yetu ya BUBORANK TV, unaweza kuongea labda na Instagram na sehemu zote unazopatikana unazokuwa available kabisa.
Ndio.
Huwa kizazi zaidi mwanangu.
Kwanza kabisa ningependa kuwaambia Watanzania vijana wenzangu, mimi naamini hakuna mtu ambaye amezaliwa akiwa hana kipaji. Mimi naamini hilo kabisa. Ila tunatofautiana namna ya kukitambua kipaji. Kuna wengine anapozaliwa tu tayari kipaji chake anakuwa ameshakitambua yani.
Yeah.
Akizaliwa tu aidha ana uwezo wa kuimba au ana uwezo wa kuchora, basi tokea mdogo anaweza kukitambua. Lakini sidhani kama watu wote ni wa aina hiyo. Ina maana kuna watu wengine mpaka watumie jitihada fulani hivi kuvitambua vipaji vyao. Sasa mimi ninachopenda kushauri kijana ulioko nyumbani, unapaswa kujishughulisha ili kusudi uweze kukitambua kipaji chako. Unaweza kuwa wewe ni mchezaji mzuri sana wa mpira. Sasa unatakiwa kwenda uwanjani ukakitambua kipaji chako. Unaweza kuwa ni mtu wa basket, unaweza kuwa ni mtu ambaye unaweza kuogelea, lakini kama hujafika kwenye maeneo ya kuogelea huwezi kujua kipaji chako. Kwa hiyo inabidi toka, nenda sehemu fulani, kafanye kitu fulani. Kule ndo unaweza kugundua kwamba una kitu fulani ambacho unaweza kufanya tofauti na wengine. Kwa mitandao ya kijamii najulikana kwa jina la Daudi Arts, lakini pia unaweza ukanipata kwa jina la D underscore wa michoro. Ukiandika D underscore wa michoro utanipata.
Sasa unapomfuata mwanangu hapa Daudi, utakuwa umetisha sana Kinyamwezi. Mwanangu Bonge hapa, neno la mwisho kabisa unaweza wewe kuongea na wananchi sasa wanaokutazama kule kutokana na artwork unazokuwa unazifanya.
Okay, neno la mwisho napenda kuwaasa kuanzia jamii yangu iliyonizunguka, serikali kwa ujumla. Uchoraji bana, kuna muda fulani unakuwa kama ni utalii, kwa sababu kazi za uchoraji zinavutia, hata mtu akiwa anazitazama pia zinatengeneza kipato. Na hasa vijana kama mimi, kama mtu unagundua una kitu ndani yako, tengeneza company ya kuwa karibu na wale watu wanaokifanya kitu ambacho wewe unakipenda. Kama ni mchoraji, jaribu kuwa na connection ya wachoraji kama mimi hapa Mwanza na kwa ujumla hapa, ukitufuata watu kama sisi tunaweza tukakuelekeza vitu gani vya kufuata.
Yeah, man.
Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kizuri sana. Alafu kingine pia, kupitia hii fursa ya uchoraji, mtu unaweza ukatengeneza mambo yako, mipango yako vizuri kabisa, yani vizuri kabisa, tunakuhakikishia hilo. Kwenye mitandao ya kijamii ukiingia kunitafuta, mimi natumia kwa akaunti yangu ni Bonge 46, Bonge 46. Hiyo ni Instagram, Facebook najulikana kama Davi Bonge. Unakuwa ukisearch hapo unanipata tu.
Eh bana, ukimfuata mzee David Bonge hapa pia utakuwa umetisha sana Kinyamwezi. Mzee Kazinja hapa kwanza naona hii picha yenyewe inajieleza kabisa. Kazinja Art, lakini pia Instagram, Facebook na WhatsApp na kila kona naona upo mzee wa kazi. Hem, tuambie ili watu wanaokutazama pale pia waweze kukufuata kirahisi zaidi.
Bwana, mimi kwenye mitandao hii nimejaa, ila kwa Instagram napatikana kwa Kazinja_art, lakini pia Facebook kule napatikana kwa jina kamili naitwa Nelius Kazinja. Yaani ukiandika hilo jina linakuja pale limekamilika kabisa. Lakini pia kwenye namba yangu ya simu ni 0762098791. Unaweka oda yako, Unapata oda yako kwa wakati. Kwa hiyo ukiweka picha yako, unatuma picha ambayo iko vizuri, ukituma pale sisi tunafanya kazi yako popote pale unatumiwa. Yaani.